E bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Harmonize baada ya kumpandishia kuwajibu mashabiki yani kuhusiana na sakata zima la yeye na Diamond kudaiwa milioni 600 na yeye kuendelea kumzungumzia Diamond mpaka leo. Maana wa mashabiki bwana wamekataa, yani mashabiki wamekerwa na kitendo cha Harmonize kuwa anamzungumzia Diamond katika kila interview ambayo anafanya mpaka leo hii. Na Harmonize amesema kwamba yeye ataendelea kumzungumzia kwa sababu baada ya kuhusiana na swala la kusema kwamba eti amheshimu ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu inafahamika kabisa kwamba Diamond alilipwa, kwa hiyo heshima aliiuza. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hamna tena sababu ya yeye kuendelea kumheshimu wakati alimlipa kwa jitihada zote ambazo aliziweka kwake. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana amezungumza pia kuhusiana na issue ya kwamba baada ya kumlipa pia vile vile ni kwamba Diamond ameendelea figisu, amemwimba, amemtangazia ubaya kwa mashabiki zake, lakini pia vile vile amehakikisha mpaka maubalozi ambayo yeye alikuwa nayo na mabenki mbalimbali hapa Tanzania yanapotea baada ya zile video kuvuja. Maana mwenyewe Harmonize anasema kwamba Diamond ndiye aliamuru zile video zivujishwe. So mambo bwana ambayo yanaendelea huko mitandaoni bwana ni mazito, sio kawaida. Yaani ni mambo mazito kweli kweli. Harmonize bado ana mind Diamond. Sasa watu wamemind kwamba kwa nini unamzungumzia jamaa mpaka leo, na Harmonize ndo akajibu hivyo. Sasa baada ya hapo ni kwamba humo humo ndani pia akaendelea kusema kwamba hata wasanii wake wa Konde Gang nao wameondoka katika record label yake kwa sababu Diamond alikuwa anawadanganya kwamba atawatafutia wanasheria, atawasaidia, watafanya vizuri katika mziki na nini na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu record label ife, abaki yeye tu ndio ana record label hapa Bongo. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize, amezungumza hivyo katika ujumbe ambao aliupost katika Insta story yake. Sasa wasanii hawa aliwataja kama vile Anjella na IBRAH, umeona bwana. Sasa hii issue bwana IBRAH amekuja kuijibu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia katika Insta story pale ameandika kwamba amemjibu Harmonize kwamba kwenye kiki zako bwana usinihusishe jina langu, usihusishe jina langu, fanya kazi. Maneno hayo ya IBRAH. Na peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba msanii IBRAH kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani katika Insta story pale, amemkanya aliyekuwa bosi wake wa zamani Harmonize kwamba kuacha kulitaja jina lake na kumuhusisha kwenye kiki anachokifanya, akidai kwamba hizo kiki zisiwepo jina lake. Katika ujumbe wake IBRAH amesema kwamba Harmonize anapaswa kujikita zaidi kwenye kufanya kazi zake badala ya kuendelea na maneno mengi huku akilihusisha jina lake. Aidha, IBRAH amemdai kuwa licha ya Harmonize kuwa amemblock kwenye mitandao ya kijamii bado anaendelea kumtaja na kumzungumzia kwenye mijadala yake. IBRAH ameweka wazi kwamba kutoridhishwa na hilo, hivyo basi akimtaka Harmonize kwamba aachane kabisa na kumtaja na badala yake aelekeze nguvu zake kwenye kazi na maendeleo ya mziki. Bwana IBRAH bwana ameamua na yeye pia atie neno, amemchamba bosi wake, lakini kama unavyoelewa yote haya yameanzia kwenye issue ya Diamond na Harmonize, bifu lao limerudi tena, na kama unavyojua kwamba wako na historia ndefu sana hawa wawili. Naam, kama unavyofahamu kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao wana historia ndefu sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na ni kwa muda mrefu sana huyu kijana bwana amehaswa, amepambana mpaka kuja kupata nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz, then baada ya hapo bwana akapata opportunity ya kusainiwa katika record label ya Wasafi. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize ndiye tunaweza tukamuita first born wa Wasafi, yani WCB. Yani WCB ilivyoanza kama label, Harmonize ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuwa signed katika record label hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ndiye msanii ambaye alikuwa anapendwa kweli kweli na Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. Ni kwamba Diamond bwana aliinvest kila kitu kwa Harmonize, alimfundisha vitu vingi sana kuhusiana na industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile bwana alikuwa ni msanii ambaye alikuwa ana juhudi, yani katika swala la juhudi bwana Harmonize alikuwa anajitahidi sana, na Diamond alikuwa yuko proud sana na msanii wake.
Lakini ndo hivyo tena, kuna vitu vikaingia hapo kati vikasababisha wawili hawa bwana kutokuwa na maelewano mazuri, na mwisho wa siku ikabidi harmonize aamue kujitoa katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa kuna ile termination contract, yani ili uvunje mkataba na record label lazima uilipe, kwa sababu wewe msanii ndio umeamua kufanya hivyo. Bwana, kwa hivyo basi kutokana na makubaliano ambayo alikuwa ameingia, harmonize alitakiwa ailipe record label takriban milioni 500. Umeona bwana, milioni 500 harmonize itakiwa ailipe record label, lakini pia vile vile kulikuwa kuna faini nyingine ambazo pia harmonize ilitakiwa azilipe katika record label hiyo ya Wasafi. Sasa bwana, katika hizo faini ukipiga mahesabu haraka haraka bwana, ndio ilikuwa inakuja takriban milioni 100 tena nyingine. Kwa hiyo harmonize bwana, kwa mujibu wa story ambavyo alivyoisimulia kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye kuilipa record label ya Wasafi, alidai kwamba aliuza vitu vyake akakopa, and then alikuwa na girlfriend wake yule mzungu Sara Michelotti Muitaliano yule, akatoa pesa vile vile kwa ajili ya kwenda kuilipa record label ili aweze kuterminate contract, ajitoe katika record label hiyo. Na sababu ya kujitoa bwana ni kwamba hakukuwa na maelewano mazuri, yani harmonize alikuwa anakosa amani pale Wasafi. Kwa habari ambazo tulikuwa nazo ni kwamba mameneja wa Diamond walikuwa hawamtaki, hawampendi harmonize. Walikuwa wanamuona kama vile harmonize anataka kujishindanisha na diamond, harmonize anataka kumfanyia figisu diamond, anataka yeye ndo awe namba moja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo harmonize akawa anafanyiwa figisu, hakuna kutoa ngoma, hakuna collab na vitu vingine kama hivyo na maneno ya chini chini, ndio akaamua ajitoe. Sasa katika swala la malipo akatoa milioni hizo 500 baada ya kuuza nyumba zake ambazo alikuwa ameanza kujenga, lakini pia vile vile harmonize akamwomba girlfriend wake yule Sara, ikabidi na yeye pia amuombe pesa, akachanganya akapata hizo milioni 500 akatoa. Then baada ya hapo ni kwamba wakadai tena milioni 100 nyingine kutokana na kwamba wakidai kwamba bwana ile pale ni kwa ajili tu kwamba hiyo bwana ni kwa ajili ya faini ambazo za makosa ambayo alikuwa anayafanya akiwa chini ya usimamizi wa record label hiyo, kama vile alivyoendaga kwenye show ya Burna Boy bure na vitu vingine tofauti tofauti kumsupport, alivyoendaga uwanja wa Taifa na mambo mengine mengi. Ni kwamba harmonize itakiwa atoe tena milioni 100, ikabidi aombe kwa jamaa anaitwa Jembe ndiye akasupport hiyo issue. Lakini baada ya hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba harmonize bwana akafanikiwa kupata hiyo termination contract. Sasa kile kitu bwana ni kwamba yeye kwa upande wake amekichukulia kwamba diamond ni kama vile msaada wote aliyompa ameshamlipa. Yaani msaada ambao diamond ameutoa kwa harmonize ameshaulipa. harmonize amemlipa diamond kwa kiasi kile cha fedha ambacho diamond alikuwa anamdai, ambacho alichokilipa. Kwa hiyo msaada wote umeishia hapo. Kwa hiyo sasa harmonize ni kama vile yeye mwenyewe amejitengeneza mwenyewe mpaka kufika pale alipofika, kwa sababu support ambayo alipewa na diamond ameigharamia, ameilipia, ametoa takriban milioni 600 kwa kumlipa diamond kwa zile support ambazo alikuwa anampa tokea awali. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inamfanya harmonize siku zote akiwa anafanyiwa mahojiano hataki tena kusikia kwamba eti diamond yeye ndiye aliyemsaidia kumtoa harmonize, kwa sababu harmonize mwenyewe anajua kwamba alishamlipa, msaada huo aliompa alishaulipia. Umeona bwana, kwa hiyo hakuna tena haja ya yeye kutajwa kwamba alisaidiwa na diamond. So hiyo ndio sababu ambayo inamfanya harmonize huwaga na mind sana akiambiwa kwamba diamond ndo amemsaidia, diamond amemsaidia na vitu vingine, anashangaa kwamba amenisaidia vipi wakati nilimlipa? Wakati huo msaada wake alitaka ulipiwe pesa akalipa. Kwa hiyo ndio maana harmonize amekuwa akimind issue ya kusema kwamba amesaidiwa na diamond. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.